Matukio Live TV habari.
Kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani jamii hizi ndio zimeifanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo. Tulipopata maombi haya ya kuchangia maendeleo ya elimu katika wilaya ya Ilala, tulifarijika na kuamua mara moja kuja kushirikiana nanyi ili kuwa chachu ya maendeleo ya sekta hii muhimu katika jamii yetu, na hasa katika wilaya hii ya Ilala na hususan katika shule hizi ambazo leo zinanufaika na misaada mbalimbali ya kielimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote yanafanya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 41 na laki 2. Vifaa hivi tunavyokabidhi leo ni moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata kwa kushirikiana na hii jamii.
Baadhi ya shule zetu hupitia changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, na sisi Juhudi tunapitia changamoto mbalimbali kama vile uchakavu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa madawati, matundu ya vyoo na ukosefu wa uzio. Ndugu mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hizo tuliamua kushirikiana na viongozi wetu mbalimbali kama mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, afisa elimu wetu na viongozi wengine. Ndugu mgeni rasmi, mbinu mojawapo tuliotumia ilikuwa kuomba msaada kwa mshirika, makampuni na watu mbalimbali.
Changamoto za madawati zipo nyingi tu, kuchafuka, mtoto anaweza akarudi kwao amechafuka, mwingine anaweza akarudi, anaweza akawa asiwe na mwandiko mzuri, na mtoto akikaa chini hata usikivu kwake kwa mwalimu sio mzuri. Ndio maana watoto wengi hufeli. Kuna changamoto za madawati zinachangia sana watoto wengi kutokuja shule. Kama mtu kwao, yani mtu kwao anatoka msafi, anategemea yani asifue kaptula mpaka wiki, alafu maisha yao ya tabu.
Pongezi sana benki ya NMB kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuisaidia serikali, ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anatuletea fedha nyingi sana, na kwenye halmashauri yetu ya Ilala tulipata fedha nyingi za ujenzi wa madarasa nyingi sana, lakini kulingana na idadi ya wanafunzi tuliokuwa nao madarasa yale yanakidhi watoto, lakini sisi kama wazazi mnajua na sisi tunaendelea kuongeza idadi ya watoto. Maana yake ni kwamba madarasa yale yanahitaji madawati mengi sana, yanahitaji viti na meza nyingi sana, ili kila mtoto aweze kukaa, kusoma na kumsikiliza mwalimu vizuri. Jitihada hizi za Mheshimiwa Rais haziwezi kutekelezeka peke yake, zinategemea wadau mbalimbali. Wadau hao ni ninyi NMB, nawashukuru sana. Kwa niaba ya serikali ya wilaya, naomba tupelekeni shukrani zetu kwa mtendaji mkuu wa benki, tupelekeni shukrani zetu kwa bodi kwamba tunawashukuru sana kwa kile ambacho mnakipata mnakileta kwetu. Tumeangalia gawio ambalo mmepata, fedha ambazo mmezipata ninyi ambazo mnaleta kama CSR ni zaidi ya bilioni 6.2. Ni fedha nyingi sana. Lakini hizi bilioni 6.2 kwetu sisi tu kwenye wilaya yetu ya Ilala mmeleta milioni 41.2. Tunawashukuru sana. Tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa jitihada ambazo hata kama sisi ni wateja, hata kama sisi walimu ni wasimamia vizuri kile mlichokipata na mkasimamia ahadi zenu vizuri, ndio maana mmetupa gawio.
Na mkuu wa wilaya umesema vizuri kwamba mashirika yako mengi, na nilikuwa namwambia afisa elimu Ijumaa inayokuja, kwa kuwa tumeshakuja hapa leo na madawati mengine 100 yanatoka taasisi moja, nitayaleta hapa 50 shule ya msingi Ukonga, 50 Jaika. Sababu nilikuja kwenye siku ya Mwalimu Day nikaahidi kila shule nitahakikisha napata madawati 50. Lakini niseme sitoishia hapa, nitaendelea kupambana kwa kadri ya uwezo wangu. Na mkuu wa wilaya wewe ni shahidi. Kazi ya mbunge ni moja tu, kuchukua kero hapa kwenda Dodoma kusema basi. Kwa hiyo kama kuna kero ya madawati, kazi ya mbunge kuiambia serikali kule Ukonga hakuna madawati.
Kwa kuwa mimi nimekaa chini kwenye shule hizi, najua matatizo ya kukaa chini. Wakati mwingine miandiko yetu kidogo mibaya hii, sio kwamba tumependa kuandikia kwenye miguu, kuandikia kwenye tofali. Kwa hiyo ninapoona watoto hawa wanasoma nakumbukia, na ningependa wasome kwenye mazingira bora kuliko tuliosoma sisi, lakini na hawa watoto wajue kwamba wanaposoma kwenye mazingira ya bora na wenyewe waje kuwa watu bora kuliko tulivyokuwa sisi.